Kufuatia kuota nyasi na kusababisha kuwepo kwa vichaka katika mto Ng'ombe upande wa mtaa wa Chakula Bora, inadaiwa vibaka wamekuwa wakitumia vichaka hivyo na kupora mali za wananchi, hivyo kuomba kufanyiwa usafi wa kukata vichaka katika eneo hilo. Akizungumza na Kurasa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Odo Ramadhan ameiomba serikali kupitia mkandarasi wa ujenzi wa mto Ng'ombe kuondoa na kufanyia usafi mto huo ambao umekuwa unatishia usalama kwa wananchi na mali zao.
Shida kubwa ni huu mchanga uliojaa na msitu unaojiweka katika huu mfereji ambao unahatarisha vibaka wengi wanajificha humo ndani, na kujificha kwao humo ndani vile vile inakuwa ni hatari sana kwa wenyeji wanaokaa pembezoni humu. Mtu anaweza akawa anatoka mara anaweza akavamiwa, alafu mtu anajificha kwenye mifereji.
Mto umejaa takataka na majani na kila kitu, kiasi kama watoto wetu, watoto wanatukaba, wanakimbilia katika huo mto. Kama sisi wamama wakishatukaba wakimbilia, tunashindwa kujitetea kwa sababu ndani kuna mito na ndani kuna vibaka wenzao. Kwa hiyo kero kubwa ambayo inatukera katika huo mto, majani ambayo yamejaa katika huo mto, haujasafishwa, hujafanya kitu chochote.
Niwaombe wasimamizi wa huu mradi ambao ni DMDP, ni bora sasa huu mto wa Ng'ombe ungemaliziwa ili tukaona hii kero inaondoka. Kama juzi kuna mzee amekatwa mapanga, wale vibaka walikuwa ni 12, watano walikimbilia kwingine, lakini wale watano waliingia katikati ya chaka la mto wa Ng'ombe. Polisi jamii ilivyojaribu kuwafuata ilikuwa ni shida kubwa, kwa sababu nao walijaribu kupambana na polisi jamii, ikawa ni shida kuwapata. Kwa hiyo athari ni kubwa sana. Tungeomba sana aidha tusaidiwe, hivi vichaka vilivyokuwa katikati viondoke.